Jaza kikombe changu Bwana. Ulikijaza kikombe cha mama aliyekuwa na shida ya kutoka damu. Jaza kikombe changu pia.
Imefika saa ya sala, twanyenyekea miguuni pako. Utoe mizigo yetu tuliochoka tupate raha.
Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tuliona kikombe cha mwanamke wa kitabu cha Luka sura ya 8 kilichokuwa kitupu. Alikuwa na shida ya kutoka damu kwa muda wa miaka 12 na aliligusa pindo la vazi la Yesu akapata uponyaji. Hebu tutafakari tena maisha ya mama huyu kwa kina zaidi. Luka sura ya 8 fungu la 43, Biblia inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Mama huyu jina lake halitajwi. Inasema mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu. Kutokwa na damu ni tatizo. Mama huyu hatambulishwi kwa jina lake. Mama huyu hatambuliwi kwa namna nyingine yoyote ile. Mama huyu anatambulishwa kwa tatizo alilokuwa nalo. Msikilizaji, dhambi na maisha haya na shetani anatuletea utambulisho mbaya. Madhaifu yetu yanakuwa ndiyo utambulisho wetu. Rafiki, je, kikombe chako cha utambulisho ni kitupu? Watu wanakuonaje? Watu wanakuitaje? Je, hali yako ya uchumi imefanya watu wakupe majina? Je, afya yako? Je, elimu yako? Je, hali yako imefanya watu wakuite majina? Mwanamke huyu hatajwi jina lake, anasemwa kwamba ni mwanamke aliyekuwa na shida ya kutoka damu. Utambulisho mbaya kiasi gani? Ni tatizo ama sifa mbaya gani ambayo watu wamekuwa wakikutambulisha kwayo? Mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutoka damu alikuwa na jina, lakini watu waliacha kutumia jina lake, akatambulishwa kama mwanamke mwenye kutoka damu. Namna mbaya kabisa ya kumtambua mtu. Mpenzi msikilizaji, hali yako ya dhambi ya miaka yote, je, imekuwa utambulisho wako? Umasikini ulionao, je, umekuwa utambulisho wako? Ugonjwa au maradhi unayougua, je, yamekuwa utambulisho wako? Je, udhaifu maishani mwako, tamaa mbaya ulio nayo, je, imekuwa ndio utambulisho wako? Hata watu wamekuita hivyo. Jumatano ya leo, Jumatano ya maombi, kama ambavyo Luka 8:44 anasema, mara tu mwanamke huyu alipogusa pindo la vazi la Yesu, kutoka kwake damu kulikoma. Leo ni siku ya maombi. Bwana anakausha aina za damu ambazo zinawasumbua watoto wake. Ni ombi langu, endapo una utambulisho mbaya kutokana na sifa ulionayo, Bwana akakaushe kwa mamlaka ya jina lake. Ugonjwa ukome kwa jina la Yesu. Umasikini, utasa, kudhalilishwa na tetesi mbaya kuhusu wewe vikome pale kutoka kwake damu kulipokoma. Wakati damu yake ilipokauka, chanzo cha utambulisho wake mbaya kilikauka. Siku ya leo na kuombea Bwana ajaze kikombe chako ambacho ni kitupu cha utambulisho wako. Baba mwema, kutokana na madhaifu yetu, kutokana na vikombe vyetu kuwa vitupu, tumepewa majina. Majina yetu ya asili yameachwa, tumepewa majina sawasawa na udhaifu wetu. Kwa mamlaka ya jina lako, kama ulivyokausha damu ya mwanamke huyu, tunainua juu vikombe vyetu, vikombe vya utambulisho mbaya vijaze. Ondoa mabaya hayo kwetu, kausha damu hizo kwenye maisha yetu. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amen.
Jaza sasa kikombe